Hebu niite bwana. Samahani, naona umenishika kwa nguvu. Kwani ulikuwa na shida gani?
Oh, pole sana. Unajua wewe ni mzuri. Wewe ni kama Msomali fulani na Kizaramo hivi.
Kwa sababu sasa hivi nina haraka, basi niandikie namba yako afu mimi nitakucheck baadaye. Oh, wiki hii ndio namba yako eh?
Sikia. Mimi nahitaji tupige mastori mimi na wewe. Si unajua nimekuelewa.
Eh, basi haina shida. Baadaye nitakucheck.
Kinoge, Kinoge, Kinoge.
Wewe ni almasi, kwa nje ni kama jiwe, kwangu bado una nafasi, wacha nilaumiwe, japo ndugu wakuthamini, amani yako naijua mimi, kamwe sikati tamaa,
Kaka, acha hiyo kaka, uchafu acha. Kaka, acha uchafu kaka huo.
naamini
Jamani kaka yangu, umepatwa na nini? Kaka.
wankuona kichaa. Ewe Mwenyezi, mkumbuke mja wako. Naumia sana kwa haya mapito, sina mjukuu, kwa hiyo sihitaji majuto. Mimi siamini kwa ninachokiona. Mimi moyo unachoma. Kwa nini sikuyajua mapema? Sikuyajua mapema. Sikuyajua mapema.
Vipi mwenzetu bajaji, mbona umetaharuki?
Umenihitaji wewe?
Sikiliza, wewe ni wa Civics Road, huku ni highway, zinapita V8 kama hizi.
La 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 la. La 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 la.
Amsindile.
Anoga miyangu tsakutwa.
Sinoga mane mwa.
Atetilamka.
Haya jamani. Ukimwona kobe kapanda juu ya mti, ujue kapandishwa. Hajaenda mwenyewe huyo. Lile jambo aliyokuambia wewe na mimi vile vile alionambia ndugu yangu ule mzee kaila chinyala. Na lile swala nimelifikisha zima zima kwa mwenyewe mama. Lakini kama mnavyomjua yule mzee bila kugubula ngoilika. Ma chila chino yenyewe gubu. Chila chino. Miago ni sindo ni nyamala. Wayangu. Mzee bala yule mwemwe.
Ha? Kwa hiyo lelo ye pia Obama chila mnu ya mfunule. Eh? Imbala kama yuwa mkulu mgima. Nene simbama imehenga dimu namna ila ni mgala kwani? Mamo nene ndema simbama imbala yuwaka.
Lelo humba mafi. We uleka kugubule. Gubwa. Lelo fule mafi. Ukukugubula. Ame ndo fubamila kugubule. Ya. Nene chiniba makugubule. Mwanangu yahone.
Lelo mama mdogo. Fulonga namna kokosea. Kwa bama utonge bwerimwe kwa fidege wawili. Maana chibwelegene ya ushoro. Ina maana na mgubula yuna anapata matatizo baba yula kama kana utamu. Ayuno naye ambe kwa asirika. Lelo wewe kupata kukosa wosi wanaumia wanua bili.
Lelo nnonga fino. Nene yuyu mienu ndo yoni imbila kaburi. Sasa nimesema hivi, nenda ukaguburiwe. Mradi mwanangu apone, asiwe tena kama vile.
Lakini kokosea mamu wangu. Ano tumuombe Mulungu. Yatendewe pesi kakae tukoona. Uleke kutenda namna yo mamu wetu wende tukutegemea kwa mkulu mgima.
Afu mama mwenda. Kwanza punguza gasi la mdogo wangu. Eh? Hebu fikiria, yule mzee kama ana ukimwi wake. Sana mwambukiza huyu ndugu yangu. Hawa wote watoto zako. Eh? Hebu jifikirie sasa. Hawa akija kumwasindana kukuja kuinua wewe na kukogesha. Hata kama anakuchimbia kaburi sawa, lakini wote ni wakwako. Unaambiwa kila siku enzenze ya kwako ndugu yangu. Aka.
Leo mama mdogo. Aulonga namna yo kokosea. Ayuna wosi mwanago na yula mwanago. Wosi tete tawanago mamu wangu.
Tena kelele kabisa. Kama hii dawa naomba uipeleke akaifumue mwanangu apone. Kwani huu ugari useme unaisha? Make mnazidi sana nyinyi. Pumbavu.
Leta maji mbili, maji mbili.
Basi jisikieni huru, karibuni sana.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Okay. Bwana Chawengi, nitumie fursa hii kukaribisha tena nyumbani kwangu. Karibu sana kwenye familia yangu.
Shukrani bwana.
Karibu sana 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 tena sana. Japokuwa usiwa kwingine sisi ni mtu na bosi wake, lakini hapa wewe ni shemeji yangu. Na dada yangu ni kama unga wa ngano. Sometime yes, sometime no. Kwa hiyo nakuomba sana Bwana Chawengi, usitumie nguvu zako. Usitumie uwezo wako kumzuru dada. Na sisi tuna bahati tumebakia wawili tu. Kama kuna pressure yoyote, tatizo lolote, usisite kunieleza.
Binafsi nashukuru kwa yote. Mambo ya kazini ndio hivyo, na huku nimekuwa shemeji sawa. Nashukuru.
Mimi nikushukuru bwana. Nikushukuru sana. Na wacha nikuage. Kwa sababu leo mimi nitaingia usiku. Aha, kwa hiyo nadhani hayo ndio yalikuwa maelezo yangu ndugu yangu. Kama kuna lolote basi naomba unieleze mimi mwenyewe. Fly na uwe na moyo huo. Karibu sana kwenye familia yangu.
Shukrani.
Mungu akubariki sana. Mimi leo naingia usiku.
Unaingia usiku.
Kwa hiyo nakuacha.
Oh, hamna shida. Maana wewe unaingia usiku, mimi kwenye timetable pale jinsi ninavyoona ni asubuhi kesho.
Basi
Naam.
wacha nikuache.
Maana bwana bamtu Mungu mama msaidia anaendelea vizuri.
Okay. Basi ni vizuri kama nilivyokuambia na unavyojua kazi zetu hizi zilivyo. Mimi nipo katika NGOs mbalimbali na taasisi mbalimbali, lakini hamna mtu ambaye anajua nini ninachokifanya. Kwanza utakapoona sehemu yoyote jikaushe kama unijui. Sawa? Ukija kanisani mimi pale ni mchungaji. Sio hapo tu. Ukienda hospitali kule mimi ni daktari pia. Lakini kuna kazi nyingine ambayo naifanya nyuma wewe unaifahamu. Kwa hiyo utakapo unaona sehemu yoyote wewe jikaushe. Jifanye kama nini au nijui. Hata pa mama pale nyumbani nikija jifanye mimi na wewe hatuna mahusiano ya aina nini yoyote kwa ajili ya usalama wetu na familia zetu pia.
Hilo ni kuahidi sijali, kwa sababu ndo maana hata siku ile nilivyokuona pale nyumbani nikakupa ishara kwamba mamangu asijue chochote kinachoendelea. Unajua bwana, mimi mamangu ni mtu wa shughuli sana. Yaani mamangu anapenda shughuli, alafu anapenda kujisifu. Kwa hiyo anaweza akaenda kwenye shughuli, yeye akadhani sifa kuongea kuhusu kazi yangu, asijue kama aniingiza kwenye matatizo. Na ndio maana hata siku ile pale hospitali nilikupa ishara mamangu asijue chochote. Kwa hiyo najua misingi ya kazi yetu na lazima nilinde heshima ya kazi yetu. Kwa hiyo kuhusu hilo madam, hata usijali. Na mpaka leo hii nataka nikwambie kwamba mamangu hajui chochote kinachoendelea juu yangu, wala hajui kazi yangu ni ipi.
Basi vizuri, naendelee kuwa hivyo hivyo. Asiwepo mtu yoyote wa kujua nini tunachokifanya. Si tuendelee kupiga kazi zozote tunazotoa tupige, lakini kazi nyingine ibaki kuwa siri yetu sisi peke yetu basi.
Hilo usijali, siwezi kutoka nje ya kiapo kwa sababu najua kiapo chetu kinasemaje na lazima tulindane.
Simamia hapo hapo kwenye kiapo. Ukiharibu we hauko na mimi sipo.
Usijali
Basi poa.
Haya, acha mimi bye.
Ngoja mimi niondoke.
Haya bwana, Haya, wasalimie huko.
Poa.
Karibuni sana. Nashukuruni sana kwa kuitikia wito wangu. Na nilikuwa nataka niwaombe jambo moja. Kitu ambacho nikisababisha mimi niwaite hapa. Nilikuwa nawaomba tumpeleke Hauna kwenye maombi. Hauna akiombewa atapona. Pengine Mungu anaweza kumtoa kwenye hali ile alionayo na kumtoa kwenye hali nyingine ya hali ya kawaida aliyokuwa nayo toka zamani. Kwa nawaomba sana mlete Hauna kwenye maombi akaombewe kanisani, kama mtojali. Lakini
Mimi niseme tunashukuru sana, maana unavyotuona hapa tumehangaika na mpaka leo tunasema ule msemo mfamaji aishi kutapatapa, na mpaka sasa hivi hatujui kaka yetu atapona na mjani gani. Maana kama umetupa hili wazo tunashukuru.
Asanteni sana, achani na mambo mengine yote, ila mlete Hauna kwenye maombi. Mungu ni mwaminifu sana, Mungu atamponya, ni kuwa na imani tu.
Unasemaje dada?
Mimi kwa kweli niseme nashukuru kwa sababu hilo swala ni zuri la kwenda kanisani. Ni jambo zuri sana, nazidi kumwomba Mungu uweze kutusaidia hilo swala.
Siku ya Jumatano tuna maombi, naomba mlete siku ya Jumatano kanisani.
Asa kwani kuna ugumu gani? Eh? Mimi nishakwambia kabisa. Hivi wewe unataka mimi nifie hapa Sinza eh? Nimezaliwa Sinza. Nife Sinza na nizikwe Sinza. Eh? Ndio maana nimekwambia nimetafuta sehemu nyingine nzuri ambayo tunaweza tukaishi kwa raha. Buza kwa Mpalange. Kwanza kutatuongezea upendo wa hali ya juu kati ya mimi na wewe.
Yaani wewe una ushetani mwingi. Hivi kwa nini unakuwa na mambo kama hayo? Sasa nikwambie tu. Nimekukuta hapa Sinza na tutaendelea kuishi hapa hapa Sinza. Utafia Sinza na utazikwa Sinza. Kwa Mpalange siendi. Siendi nakwambia.
Kwani kuna shida sasa? Wala kwanza punguza sauti juu hakuna ugomvi. Hapa mimi nataka tuliziane tu. Mimi nataka tuliziane kwa sababu nataka tuame tu haya maeneo. Lengo kutoka Sinza kwenda Buza kwa Mpalange.
Alafu usichokijua sasa, Buza kuna la hatari. Kwa sababu je, Buza kuna watu
I see. Yaani hata Sele mume wangu nimeishi naye muda mrefu na utaila wake wote na madawa anayotumia. Hajawahi kunilazimisha hata siku moja niende huko Buza kwa Mpalange. Wewe kama nani mpaka unilazimisha hivyo? Siendi.
Alafu unajua kitu unachoniuzi kunitajia huyo teja huyo. Wewe mimi ni mtu mzima na akili zangu, unamtajiaje teja? Hivi unalitaja teja kabisa hivi teja lina akili? Hebu tuachane na wewe. Kwanza sitaki tukushirikishe katika mambo yetu. Mimi nakwambia kwa sababu ya raha zetu. Tukitoka Sinza tukienda Buza tutapendana hata.
Hebu koma bwana. Yaani wewe kazi yako ushetani tu muda wote. Mbona nishinikiza sana kufanya hilo jambo? Nimekwambia sitaki kwenda huko Buza kwa Mpalange. Siendi. Hey, wewe vipi mbona unakuwa hivyo? Mimi mwenzako sijawahi kwenda hata siku moja. Kwa nini wewe unilazimishe kwenda? Nimepapenda huku huku Sinza na tuendelee kuishi huku huku. Kwa Mpalange siendi.
Tatizo lako una kitu kimoja. Unataka nitumie nguvu wakati mimi hata nguvu sina, sitaki kunitumia hili. Mimi sitaki nitumie hili nguvu kwa sababu mimi nataka tutumie tukubaliane. Unajua la mapenzi la ya upendo na kukubaliana. Sasa nani?
Toka muangalie.
Sasa ngapi?
Hebu niache. Tizame kwanza.
Kinoge hasikiki, BI MSELA ambiliki. Maya anatupa maneno, MZILAI hataki marumbano. Funga duka yeye ni malaya, hauna muni wa Ulaya. Tanzania bahati mbaya, Sele amevuruga ndoa yake ya kuzugwa Kinoge, msababishaji matatizo ndani ya Kinoge.